Away from that, in a significant boost to local agriculture, the Bungoma County Government, through the Ministry of Agriculture and Livestock, has officially launched a program to distribute over 500 livestock to small-scale farmers across the county. The initiative aims to enhance food security and empower farming communities. Alex Wekesa now reports.
While handing over that cows to 25 registered women's groups in Kabula Ward, Governor Kenneth Lusaka has emphasized the government's commitment to supporting smallholder farmers. Lusaka said the livestock distribution project reflects the county government's dedication to improving the agricultural sector and supporting women farmers who play a crucial role in the county's economy.
Put money kwa mfuko ya kina mama kupitia kwa mradi wa ng'ombe. Kuliko cha kuwana chikhafu kumi na wards 17, a total of 236 young heifers ambayo tutapeana na 264 dairy goats na Dorper sheep ambayo tunaenda kupeana katika kaunti yetu mzima. Na je group ndala elugulu yenu ya kwanza chikhafu chaba chikhafu chine na abana basakino bachola chikhafu 48 because they have been giving to each other.
Beneficiaries expressed their gratitude, noting that the provision of cows will not only enhance their income but also contribute to food production and nutritional security for their families and the broader community. The CECM for Agriculture, Engineer Herbert Kibunguchy, said the program is expected to extend beyond Kabula Ward, with plans to reach other areas in Bungoma County, reinforcing the government's ongoing efforts to promote agricultural resilience and economic development among small-scale farmers.
Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer Kibunguchy. Mimi ni waziri wa kilimo Bungoma County. Huu mradi una wanyama 500 na hao wanyama ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na huu mradi uko kwa wards 29. Si ward zote zitafanya, lakini tunataka mwaka ujao kama waheshimiwa wanaweza kutusaidia tupitishe kila ward iwe na huu mradi, kwa sababu maziwa ni kitu cha muhimu sana. Maziwa ni nutritious, inasaidia watoto wetu na hata watu wazee wanasaidiwa na maziwa. So tukiwa na huu mradi utasaidia kuweka pesa mfukoni kwa wakulima na tena kusaidia kwa nutrition.
On his part, the Kabula Ward MCA Charles Wangila urged the beneficiaries to take good care of their livestock and utilize them effectively to maximize their benefits.
Tumepeana ng'ombe 30 kwa vikundi 25 ya wakina mama kwa hii wodi yangu. Na nataka nishukuru governor na serikali yetu ya County Government of Bungoma kwa hii mradi, kwa sababu inaenda kupunguza umasikini kwa area yetu, na familia zitakuwa na maziwa, na tukikuwa na ng'ombe mingi, tukuwa na maziwa mingi, hata tutaanza kuwa na ile mradi ya kuleta kiwanda ya kutengeneza maziwa hapa kwetu, tukuwe na milk coolers hapa kwetu kupitia kwa serikali yetu ya county government.
As the initiative gets underway, the community eagerly anticipates the positive impact of this generous support, which holds the promise of transforming lives and strengthening the agricultural landscape of Bungoma County. Alex Wekesa, Tandao TV, Bungoma.